Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kirafiki ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika nchi ya Misri katika jiji la Cairo ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha Haras El Hodoud, ambapo kwa upande mwingine mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana kwa sababu timu zote zinajiandaa kwa ajili ya misimu mipya. Ifahamike kwa upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi wameweza kutumia nafasi hii kucheza mchezo huu nje ya eneo ambalo walienda kuweka kambi, ambapo ikumbukwe Simba waliweza kuweka kambi katika jiji la Ismailia na mchezo huu wameweza kucheza katika mji mkuu wa nchini Misri, hapa tukienda kuongelea Cairo, na mchezo huo umechezwa majira ya saa 10 kwa saa za Misri, lakini ni saa 11 kwa saa za Kitanzania. Na kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba imeambulia kichapo cha mabao mawili kutoka kwa klabu ya soka ya Haras El Hodoud, ambapo kwa upande mwingine goli la kwanza la klabu ya soka ya Haras El Hodoud lilipatikana katika kipindi cha kwanza dakika ya 4 kwa mkwaju wa penati, na bao la pili la klabu ya soka ya Haras El Hodoud lilipatikana katika dakika 55 ya kipindi cha pili. Na klabu ya soka ya Simba waliweza kutengeneza nafasi, waliweza kushambulia sana, lakini bahati haikuwa kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na bahati siku ya leo ikaangukia kwa Haras El Hodoud ambayo inashiriki ligi daraja la pili katika ligi kuu ya nchini Misri. Ifahamike kikosi cha kwanza ambacho kocha Zoran Maki aliweza kuja nacho, basi golini alianza Beno Kakolanya, namba 2 ni Israeli Mwenda, namba 3 ni Gadiel Michael Mbaga, namba 4 ni Joshua Nyango, namba 5 ni Henock Inonga, namba 6 ni Mkude, namba 7 ni Peter Banda, namba 8 ni Clatous Chama, 9 ni Moses Phiri, 10 ni Pape Ousmane Sakho, 11 ni Augustine Okrah. Lakini katika kipindi cha pili aliweza kufanya sabu kumtoa mchezaji Okrah, Chama, Gadieli Onyango, Mkude, Kakolanya, kisha kaingia Nasoro Kapama, Erasto Nyoni, Habibu Kyombo, Tadeo Lwanga, Jimson Mwanuke na golikipa Ali Salim. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha wekundu wa Msimbazi siku ya leo ukiwa ni mchezo wake wa tatu katika pre-season, basi wameweza kupoteza. Mpaka sasa wamecheza michezo mitatu. Walianza na Ismailia, klabu ya soka ya Simba ikatoa sare ya goli 1-1. Simba wakaja kukutana na Al Akhdoud klabu ya Saudi Arabia huko nchini Misri, Simba kashinda bao 6-0, na sasa wamekutana na moja ya klabu ambayo inashiriki ligi daraja la pili huko nchini Misri, Haras El Hodoud, na klabu ya soka Simba imechezea kichapo cha magoli 2-0. Kwa hiyo kocha Zoran Maki katika pre-season yake tayari ameshaona wapi tatizo lilipo na anazidi kukijenga kikosi chake. Kwa hiyo huenda ikaifanya klabu ya soka Simba kuona ni wapi ambapo atakwenda kuboresha zaidi, kwa sababu wanakwambia bora inyeshe tujue panapovuja, si kupata tu ushindi ukachekelea na uonje ladha ya kufungwa ili ujue wapi ambapo utakwenda kukijenga kikosi chako. Nenda eneo la comment ka comment kwa matokeo ambayo Simba ameweza kuyapata. Kwa upande wako taarifa hizi umezipokea vipi na nini ushauri kwa wachezaji na benchi la ufundi la klabu ya soka Simba? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.